Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa niweze kuongea na wewe. Na leo nina jambo gumu. Nasema nina jambo gumu ambalo linaweza likachanganya akili yako, lakini litakupa kutafakari. Najua Mwafrika tunapenda kuaminishwa, hatupendi kuumiza kichwa ili kujua ukweli. Leo nataka niongee jambo kuhusiana na ukweli kuhusiana na Biblia. Kwa nini nimetaka kuongea hivi? Nimetaka kuongea hivi kwa sababu naona mgongano kwenye makanisa, mgongano wa madhehebu na madhehebu ni kulingana na kutofautiana katika kitu kinaitwa Biblia. Sasa huku kutofautiana sijajua kunasababishwa na kitu gani, kwamba ni ufahamu mdogo kuhusu Biblia au ni namna kila mmoja anavyoichukulia Biblia au ni namna kila mmoja alivyoibeba Biblia ndio inakuwa hivyo, nashangaa. Lakini jambo la pili ni kwamba sijui hii migongano tunayokutana nayo huku Afrika, sijui ndo migongano anayokutana nayo na wazungu. Sijajua kama wazungu wanatofautiana kama tunavyotofautiana sisi kuhusiana na kitu kinachoitwa Biblia. Kwa sababu leo watu hawaelewani, watu wanagombana, watu wanafanya nini, kila mmoja anafanya kitu kulingana na jambo lililoko kwenye Biblia. Sasa mimi nataka nitoe mtazamo kidogo, niiseme Biblia yenyewe. Naomba uwe makini kunifuatilia sana. Kwanza nataka tujiulize, Biblia ni nini? Biblia ni kitu gani? Kwa sababu neno Biblia kwenye Biblia halimo. Ukitafuta neno Biblia kwenye Biblia halimo. Lakini jambo la pili, walioandikwa kwenye Biblia sijui wao walikuwa wanafuata kitu gani. Kwa sababu kama sisi tunafuata Biblia, walioandikwa kwenye Biblia wao walikuwa wanafuata nini? Walikuwa wanafuata nini? Kwa hiyo leo nataka tuiseme Biblia yenyewe, na katika kuisema Biblia nataka tupate mambo ambayo yatatusaidia ili hii Biblia badala ya kutugonganisha itukusanye, badala ya kutufarakanisha itulete pamoja. Sasa unaposikia neno Biblia, Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Shoti tu ni mkusanyiko wa nini? Wa vitabu. Na hivi vitabu maana yake iko hivi. Zamani walikuwa wasomi Biblia, vitabu vilikuwa vijakusanywa. Ndio maana unakuta Biblia nasema Yesu akasoma, akafungua kwenye chuo cha Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa. Alipewa, kilikuwa ni chuo cha Isaya, akaanza kusoma. Haikuwa Biblia kwamba alikuwa anapekua. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vimeandikwa kwenye mazingira tofauti tofauti. Biblia imeandikwa na waandishi wengi, lakini hawakukaa pamoja kwamba njoo tuandike Biblia. Kuna mmoja alikuwa huku akaandika, mwingine alikuwa huku ameandika. Na Biblia wote walioandika wameandika, wengine hawajasoma, wameandika wengine ni maprofesa wamesoma, wameandika wengine ni wachungaji tu, wameandika wengine ndo ni wasomi, wengine ni madaktari, lakini waliandika kitu kinachofanana kwenye mazingira tofauti tofauti. Sasa kwenye hayo mazingira tofauti tofauti wapo watu ambao walikaa. Hawa watu walikuwa wameokoka, sina taarifa walikuwaje wamekaa, na walipokaa wakaona wakusanye yale maandiko tofauti tofauti ya wale watumishi wa Mungu walioandika, wayalete pamoja, na baada ya kuyaleta pamoja hayo maandiko ndo yaunde kitu kinaitwa Biblia. Kwa hiyo wakakaa pamoja, na wakiwa wanatafuta hizo nyaraka document, Kuna hizo dokumenti zingine zilikuwa zinaandikwa kwenye ngozi, zingine zilikuwa zinaandikwa kwenye mawe, zingine zilikuwa zinaandikwa kwenye vibao, kwenye mbao. Kwa hiyo kuna zingine, kuna maandishi mengine inawezekana yalikuwa yaonekani vizuri kulingana na migogoro ya kivita, kulingana na machafuko. Kwa hiyo walikuwa wanakaa na kuangalia nini kifanyike hapa. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Luka unakuta yule aliyekuwa anaandika kwenye hicho kitabu anamwandikia Teofilo Luka. Sasa anamwambia Teofilo, wengi wamejaribu kuandika lakini na kutunga, na mimi nataka niandike kulingana na vile nilivyokuwa nimesimulia kuhusu na nani na huyo mtu anaitwa Yesu. Kwa hiyo ni makundi tofauti tofauti ambayo yalikuwa yamejitokeza. Sasa wakasema tukiunde kitabu kimoja, na baada ya kukiunda hicho kitabu kimoja kitaitwa Biblia, Bibles, maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Si kama tutaelewana hapa. Sasa huu mkusanyiko wa vitabu maana yake kuna walikuwa wanakusanya vitabu kulingana. Kwanza walikuwa wanaangalia huyu ambaye ameandika hiki kitabu anajulikana. Jambo la kwanza, huyu aliyeandika hiki kitabu anajulikana. Lakini jambo la pili, huyu hiki kitabu kilichoandikwa kinahusiana na vitabu vingine, yani kina ushirika, kina sapoti, kinahusiana na vingine, walikuwa wanachukua. Kwa kuna vitabu ambavyo waliviacha na kuna vitabu ambavyo walivichukua wakaviweka vikaitwa Biblia. Ndio maana kuna Biblia ya Waroma ina vitabu 72 na hii Biblia nyingine ina vitabu 66. Vingine wameviacha, vingine wakavichukua. Sasa Biblia hii mpaka imekuwa Biblia, imepita kwenye mikono ya watu wengi. Imepita kwenye mikono kwa sababu zamani tawala, unakuta utawala wa Warumi, unakuta zile tawala kwa zimepita kwenye mikono ya watu tofauti tofauti, na imepita kwenye vizazi tofauti tofauti mpaka inakuwepo. Kwa hiyo tunapoanza kuiangalia Biblia sasa, lazima tuiangalie Biblia kutokea kwenye original yake, kwamba zamani watu walikuwa, hata inawezekana walioandikwa kwenye Biblia hata wengine hawajui kwamba kuna kitu kinaitwa Biblia. Wao waliacha vitabu. Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu, sio kwa kusoma Biblia. Naona? Lakini kuna Biblia, kwa mfano kuna zilikuwepo vitabu vile vya Torati, alafu Zaburi, vitabu vya mashairi, manabii wadogo, vitabu vya historia, nyaraka hizo, vitabu vya Injili, kwenda kwenda na kwenda na kwenda. Lakini kuna vitabu ambavyo viliachwa. Biblia imeandikwa kwa samale sana, kuna vitabu ambavyo viliachwa. Sasa kwa nini Biblia inachanganya? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia hakuna atakayeenda mbinguni. Kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia hakuna atakayeenda mbinguni. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu huyo unayemwona anakosea, hilo kosa lake amelichukua kwenye Biblia. Ngoja nianze kwa kusema hivi, nichambue tu makanisa. Makanisa ambayo hayagombani ni makanisa yaliyoletwa na wazungu. Kwa mfano Katoliki, kwa mfano Lutheran, Moravian. Unakuta haya makanisa hayana migogoro ya hapa na pale, wala hayana skendo. Lakini unakuta alicho nacho Katoliki anakiamini kwamba hicho ndicho ni pekee na ndicho kitakachompeleka mbinguni. Katoliki. Ukimchukua Mluteri anamuona Mkatoliki hayuko sawa, lakini kulingana na Biblia atakwambia according to the Bible.
Catholic are not going to heaven. Kulingana na Biblia, Mkatoliki haendi mbinguni. Lakini Mkatoliki naye kulingana na Biblia, Mlutherani, Moraviani ni Mprotestanti, ni mpinzani, manake na yeye haendi mbinguni kulingana na nini? Na Biblia. Tukitoka hapo tena tutakuta wa Pentekosti. Kulingana na Mpentekosti, Mlutheri, Moraviani, Mkatoliki haendi wapi? Mbinguni, kulingana na Biblia. Lakini tukiwakuta mashahidi wa Jehova nao dini zote haziendi mbinguni kulingana na Biblia. Tukiwakuta Wasabato nao watakwambia dini zote haziendi mbinguni kulingana na nini? Na Biblia. Ukimkuta mwa Assemblies ukamkuta na Mpentekosti Swedish, wale ambao kusuka nywele ilikuwa ni dhambi, na sio tu hivyo, kucheza ni dhambi. Kwa hiyo kama unacheza mbinguni huendi. Unaona? Kwa mfano, ngoja niseme, ukamchukua Kakobe Full Gospel, ukamchukua Gwajima, ukaja kumchukua Mwingira, unaona, ukamchukua Anthony Lusekelo, nasikia, ukaweka pamoja, utakuja kugundua Anthony Lusekelo ukimleta kwa Kakobe mbinguni haendi. Kwa nini? Biblia. Sasa kama tutaanza kugombana tukitokea kwenye Biblia, hii Biblia ituambie leo kudharauliana kwingi kwenye Biblia, kutukanana kwingi kwenye Biblia, watu wasalimiane kwenye Biblia. Hata kanisa lako wewe, kanisa lako si unaliamini? Wengine wanaliona ni la shetani. Wewe mchungaji wako si unamwamini? Wengine wanamuona ni wa shetani. Biblia. Na najiuliza kwa nini haya yote yanatokea? Kwa sababu kila mmoja anachukua kitu kwenye Biblia na anakiamini. Kwa taarifa yako, kuna paka wanaosali uchi wapo kwenye Biblia. Sasa wewe unaweza ukasema ni roho chafu, lakini Biblia, Apostle, kwa nini unaongea hivi? Mimi nataka nikwambie kitu. Zamani hakukuwa na Biblia. Ndio maana siku moja niseme Biblia, tukisema ni neno la Mungu, tukasema tu Biblia ni neno la Mungu, tukasema hivyo, maana yake twende kwenye Biblia, kila mahali palipoandikwa neno la Mungu njoo tuweke Biblia. Na ukisoma kwenye Biblia utakuta manabii wa zamani neno lilikuwa linawajia, neno lilikuwa linawajia. Kama hawa manabii wa zamani neno lilikuwa linawajia, je, saizi neno limeacha kuwajia watu? Angalia nikwambie, hata Yesu tunayemwamini, Mafarisayo hawakumuelewa, Masadukayo hawakumuelewa, na walimuua japokuwa alienda kwao. Kwa nini hawakumuelewa? Kwa sababu walikuwa na torati yao iliyoandikwa. Nikiwa na maana tukistiki kwenye kilichoandikwa lazima tutagombana, lakini tukistiki kwenye neno la Mungu hatutagombana, tutasapotiana. Ngoja niseme neno hili. Mchukue mtumishi yoyote kwenye Biblia ambaye alikuwa perfect kwenye Biblia yoyote. Musa mwenyewe aliyeandika Torati alikosea, ndio maana kwenda Kanaani. Njoo tuwachukue, tumchukue nani? Tuwachukue manabii. Nani nabii ambaye anafanana na nabii mwenzake?
Twende tukamchukue Elia. Je, Elia alikuwa sawa na Musa na Elia alikuwa sawa na Isaya? Isaya alikuwa sawa na Yeremia? Isaya ameambiwa nenda kwa mwanamke mmoja, ni mjane. Anasema nenda kwa mwanamke mmoja ukazae naye mtoto, kwenye sura ya 8. Yeremia anaambiwa hutaoa. Hosea anaambiwa nenda ukaoe kahaba. Wote ni watumishi wa Mungu. Wote ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Petro, Paulo, Yakobo, hao tu nisiseme wote hao, ngoja nizungumzie wote hao wako tofauti. Tuchukue kitabu cha Marko, Yohana, Mathayo, tuje tuchukue na Luka. Ni Injili 4. Lakini alichoandika Yohana na alichoandika Luka ni kile kile, ila vimetofautiana, ila wote wanaandika habari za mtu huyu. Kwa wote tunaweza tukawa tunamsema Yesu, lakini hatuwezi tukawa sawa. Ila wote tunamsema nani? Yesu, ila hatuwezi tukawa sawa. Unaona alivyoandika Mathayo na alivyoandika Marko na alivyoandika Luka na alivyoandika ni tofauti. Sasa tuende kwa mujibu wa Biblia, kila mtu ataenda mbinguni, kwa sababu kila alipopashika mtu anapaamini. Kwa hiyo tukisema kwa nini wewe unafanya hivi, atakwambia nipo kwenye Biblia. Kwa mujibu wa Biblia hakuna atakayeenda jehanamu. Kwa mujibu wa Biblia. Kuna watu ambao wanasema hivi, njoo tuangalie pia kwa mujibu wa Biblia wote ni watenda dhambi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unayemwona mwenzako atendi dhambi, unatenda dhambi. Sasa nataka niweke mazingira haya sawa. Biblia ni kitabu, lakini ni kitabu kilicho na maneno ya Mungu. Kwenye Biblia wapagani wameongea, kwenye Biblia mashetani wameongea, kwenye Biblia mapepo yameongea, kwenye Biblia Mungu ameongea, kwenye Biblia wagonjwa wameongea, kwenye Biblia vipofu wameongea, kwenye Biblia mafarisayo wameongea, kwenye Biblia manabii wameongea, kwenye Biblia waoga wameongea, kwenye Biblia majasiri wameongea, kwenye Biblia makahaba wameongea, kwenye Biblia watumishi wa Mungu wameongea, Mungu ameongea. Na kwenye Biblia kuna watu wameongea wakiwa wamekasirika, na kwenye Biblia kuna watu wameongea wakiwa na msongo wa mawazo. Kwenye Biblia kuna watu wameongea wakiwa wamechoka, wamekata tamaa. Lakini kwenye Biblia Mungu ameongea. So unapoingia kwenye Biblia, unatakiwa uingie kwenye Biblia ukiwa na kompoza, yule aliyesababisha watu waandike. Ndio maana Biblia hii, kwa mfano, angalia vitu hivi. Kuna masuria kwenye Biblia. Masuria ni mahawala. Ibrahimu alikuwa na masuria, Yakobo alikuwa na masuria. Taifa la Israeli wametoka kwenye masuria. Yaani alikuwa na wake wanne. Israeli kuna watoto wa masuria.
Taifa la Israeli, yale makabila 12 pale kuna watoto wa masuria. Unaona? Lakini tukienda wakina Daudi ndo hivyo, na wake 18 pamoja na masuria. Wakina Sulemani wameandika Biblia, na kila aliyeandika Biblia sio kwamba alikuwa hori mtakatifu. Kuna watu wameandika Biblia wao wenyewe walikosea. Okay. Tuseme hivi. Daudi ameandika kitabu cha Zaburi, lakini nenda kaangalie maisha ya Daudi. Nenda kaangalie maisha ya Daudi. Suleiman ameandika Misali. Nenda kaangalie maisha ya Sulemani. Unaona? Kwa hiyo Mungu aliwatumia kuandika hivi vitu kwa ajili yetu. Lakini unapoingia kusoma, unatakiwa usiingie na akili za theology. Unatakiwa uingie na yule aliyekuwa anataka waandike. Yaani Roho Mtakatifu yule aliyetaka waandike, kwa sababu kuna vitu vipo kwenye Biblia wanafunzi walikuwa wanamuuliza Yesu kwa sababu alikuwa nao na alikuwa anawasahihisha kwamba hiki hakikuwa hivi. Yaani kabisa Yesu anakaa na wanafunzi wanamuuliza, mbona Musa alituambia tuache wanawake? Ni kwenye Biblia humo humo na hili lipo. Lakini Yesu anawaambia no, Musa aliwaambia hivi kwa sababu ya hivi na hivi, lakini haikuwa hivi. Kwa kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu anaweza akakurejesha kwenye original meaning ya lile neno. Sasa leo tunaingia kwenye Biblia na ilivyoandikwa, si ndio? Lakini hatui na Roho. Ndio maana wengi tunapotelea humu humu. Ndio maana tunagombana. Ndio maana nikwambia kwenye Biblia unapoingia hautakiwi kuingia wewe, unatakiwa uingie na mtu awepo Roho Mtakatifu akwambie nia. Akwambie nia kwa nini liliandikwa. Kwa sababu humo ndani wamesema wengi. Lakini pia hata wale waliokuwa wanaunganisha hii Biblia hatujui walikuwa na lengo gani, na vile walivyokuwa na viacha, kwa nini walikuwa na viacha? Kuna vitabu vya kina Henoko vilibaki, waliviacha. Henoko aliyetembea na Mungu waliviacha. Kuna vitabu vingi tu vimebaki. Kwa nini waliviacha? Hawapo, tukamuulize nani? So sisi hatuangalie hao waliounganisha Biblia. Yule aliyekuwa ameweka huo mzigo wa wale waliokuwa wanaandika walivyoviunganisha, ile nguvu ile waliokuwa nayo, yule aliyekuwa anawaambia waandike Torati, yule aliyekuwa anawaongoza waandike Injili, yule aliyekuwa anawaongoza waandike hivi, achana na hao waliokusanya. Yule ndo tunamuuliza hiki hapa. Nataka niendelee sasa. Najua clip ikiwa ndefu huenda utasoma vizuri. Sasa niishie hapa ili ikiwezekana muda unaokuja nitakuletea maswali. Kwa mfano, walioandikwa kwenye Biblia wao walikuwa wanafuata nini? Je, kile walichokuwa wanakifuata mpaka wakaandikwa kwenye Biblia, je, sisi hatuwezi tukakipata kicho? Ndiyo tuna Biblia. Je, Mungu aweza akasema na mimi jambo lingine tofauti? Okay. Kwani Yesu aliyokuwa na okay. Yesu alitumia matope kuponya kipofu. Yeye alisoma wapi? Paulo alitumia kitambaa kuponya wagonjwa. Yeye Paulo alisoma wapi? Kwenye Torati wapi walisema mtumie vitambaa? Okay. Petro alitumia kivuli. Yeye Petro kutumia kivuli alisoma wapi? Wao walikuwa wanasoma wapi? Musa alipokuwa anagawanya bahari alisoma wapi?
Okay, kama sisi tukasema kila kitu lazima tusome kwenye Biblia, sawa, sikatai, naiamini Biblia, Apostle, lakini nataka tujiulize haya maswali. Nataka tujiulize, je, panaposema neno panamaanisha Biblia? Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Okay, hapo mwanzo kulikuweko na Biblia. Kila neno tuweke neno Biblia. Unapoingia kusoma Biblia, usome Biblia ukijua kuna vitabu vingine vipo kwenye Biblia humo havijataja hata neno Mungu, ila vipo kwenye Biblia. Vinaelezea matiti ya wanawake yalivyosimama. Vipo. Sasa Mungu atusaidie. Kuna kitu Roho Mtakatifu anaweza akakucha. Ndio maana Biblia Yesu alitafuta palipoandikwa. Kusoma pote. Kila mmoja kwenye Biblia na kiposheni chake. Unaweza ukasoma hapa, Mungu akwambia mimi nataka nifanye na wewe. Ndio maana watumishi wote wa Mungu wako tofauti na hawakuhukumiana. Sasa sisi tunataka tuwe sawa. Tunataka wote tuwe Katoliki, wote tuwe Walutheriani, wote tuwe Wapentekosti, wote tuwe. Hatuwezi kuwa sawa, kwa sababu hata walioko kwenye Biblia hawako sawa. Sasa wewe ukitaka wote tuwe sawa, tuonyeshe kwenye Biblia. Hatuwezi kuwa sawa kwa sababu hata walioko kwenye Biblia wako sawa. Hata walioandika vitabu hawajaandika vitabu sawa, wametofautiana. Ngoja niseme shalom. Nitakuja na part 2. God loves you. Thank you.